Kwenye sakata la Walid Mzize ambaye ni mchezaji wa Yanga na ni mshambuliaji hatari kabisa wa Taifa Stars, na ofa zake ambazo zinakataliwa na migongano baina ya meneja pamoja na uongozi wa Young Africans. Wachambuzi mbalimbali wameweza kutoa maoni yao ikiwemo hii makala ya mchambuzi George Job ambaye anachambua masuala ya michezo. Yeye ameandika kupitia Instagram page yake, anasema kwenye maisha ukianza kuelekea kwenye ahueni ya maisha huwa wanatokea watu wengi sana watakao kushauri mambo mengi mno. Hata wazazi wako wanaweza kuambiwa kuwa tayari ni wazee sana, hawana tena nguvu, washazeeka, hawana nguvu ya kukushauri. Usipokuwa na utulivu kwenye kufanya maamuzi ya kuchagua sehemu sahihi, unaweza kuondoka kwenye mstari ulio sahihi. Mzize atafanya maamuzi sahihi, sio kwa sababu ya ushauri wa watu, ni kwa sababu wakati wake wa kufanya maamuzi sahihi umefika. Kila mkulima huwa hasahau kile alichokilima na kuteseka nacho wakati anafanya mavuno. Haya watokee watu ambao wanakuja kusifia ubora wa zao hilo. Clement Mzize ni wakati wake sasa kufanya maamuzi, na hayo maamuzi yatakuwa na baraka na klabu ya Yanga. Yanga itafanya biashara nzuri yenye faida kwao na Mzize. Hii haihitaji mtu aje kusema, aliandika mchambuzi George Job wa Wasafi, kituo cha Wasafi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vina trend sasa hivi. Wanasema kwamba meneja yule msimamizi wake ambaye ni si ndo wakala si ndo nini, anaitwa Jasmine, yeye amesema kwamba tatizo lipo katika upande wa Yanga kwa sababu akiletewa ofa wao wana reject, akiletewa ofa wao wana reject. Lakini wengine wanasema kwamba alikuwa na kama Hans Raphael, nimesoma post yake moja, anasema kwamba yeye anataka mchezaji aende Al Masry ambao wanataka watoe dola 600,000, lakini kuna ofa ya Esperance de Tunis ambayo ina dola milioni 1. Kwa hiyo kwa sababu tu ameahidiwa pesa nyingi za agent fee, na ndio maana anang'ang'ania mchezaji aende Al Masry, lakini hatujui kweli mimi na wewe, tuone klabu ya Yanga itafanya nini kuhusiana na Walid Mzize. Una maoni gani?